Siku ya kesho tutakuwa na session ya kuombea wagonjwa.
Ought to
Amen. Kuombea pia wagonjwa, lakini hasa wale wanaotumia vifaa maalum kama una kola shingoni au kama unatumia wheelchair. Kesho ni siku ambayo nitahusika na hao. Kwa hiyo siku ya kesho kutakuwa na nafasi hiyo, lakini haimaanishi kwamba wengine hawatapewa unabii na kuombewa. Kumbuka hii ni wiki ya unabii, uponyaji na kufunguliwa. Kwa hiyo uponyaji ndio huo wa aina hiyo siku ya kesho. Sema amina. Lakini pia na kufunguliwa kutaendelea pia. Na siku ya kesho kwa maongozi ya kiungu, siku ya kesho kutakuwa na neema ya tofauti ya kupita kwenye kisima cha neema. Kwa kesho tutapita kwenye kisima cha neema kwa ajili ya kupambana na zile changamoto pia ambazo ni sugu. Kumbuka yote yanatokea kwa sababu ya mkesha tulionao wa kumaliza kazi. Ule mkesha wa kupita kwenye shuka jeupe lenye damu ya Yesu ni wa kumaliza kazi. Yaani kila kazi ya adui ambayo iko ndani yako itaenda kumalizwa. Kila kazi ya kuzimu ya kichawi ndani yako itaenda kumalizwa. Kuna vitu vikubwa vya kutisha vinakwenda kutokea. Ninategemea kuona wiki hii mpaka siku ya Ijumaa kwenye mkesha, vipofu wataenda kuona, viziwi watasikia na walemavu watatembea.
Prophet to motivate you.
Niko hapa kama nabii kukwambia Mungu anataka imani yako, na kwa imani yako lazima upokee muujiza wako.
I'm here as the prophet to tell you that God wants your faith and by your and this God that has sent me must be.
Na huyu Mungu aliyenituma lazima hii wiki ahusike na maisha yako. Na kama wanao wako makazi, wako nyumbani, usiwaache nyumbani.
And if your children are your home,